Inasema, na wanapokujia wanaoziamini ishara zetu waambie asalamu alaikum.
Wanapokujia, rudia andiko.
Na wanapokujia wanaoziamini ishara zetu
Wanapokujia watu wanaoamini ishara zetu, waambie nini?
waambie asalamu alaikum,
Assalamu alaikum,
amani iwe juu yenu.
amani iwe juu yenu. Hiyo ndio salamu ambayo inajulikana katika vitabu zote. Kwenye Qur'ani tunaona hizo ndio salamu ambazo inatakikana watu wasalimiane. Lakini salamu ya Bwana asifiwe, hiyo ni ya watu ya kutengeza salamu, na zingine nyingi ni salamu za watu za kutengeza, kwa sababu hata Yesu pia alisalimiana kwa hizi hizi salamu. Mwalimu wangu upo?
Nipo.
Natembea maeneo ya Biblia, mkono wa paka. Tuoneshe pia hizo salamu katika Biblia, ndio nimuite mwalimu wangu hapa autangaze Uislamu kama dini ya haki, dini ya mitume, dini ya manabii wote. Ndiyo mwalimu wangu, kitabu cha Yohana 20:19.
Naam.
20:19.
Yohana
20:19.
20:16 19.
19.
20:19 inasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza
Yasemaje? Siku ile ya kwanza ya juma
ya juma, pale waliokuwapo wanafunzi,
wanafunzi wa Yesu walikuwa mahali wamejificha.
milango imefungwa
Na hiyo milango ilikuwa imefungwa kabisa, imelokiwa, kwa sababu walikuwa na hofu ya kuwaogopa Mayahudi.
kwa hofu ya Wayahudi.
Ndiyo.
Akaja Yesu akasimama
Akaja Yesu
katikati.
akasimama katikati yao.
Naam, akawaambia, amani iwe kwenu.
Akawaambia, amani iwe kwenu, assalamu alaikum. Mimi nilikuwa natoa utangulizi tu kuwasalimia watu, ndugu zangu, marafiki zangu ambao kila siku tuko nao hapa, mara nyingi watu wa Matuu. Niwakaribisha sana katika mkutano kama huu. Ni mkutano wa amani, mkutano wa kutangaza Uislamu, mkutano wa kuzungumza kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Uko na swali unaweza kuuliza. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote kujihisi huko nyumbani. Tuko na mgeni kutoka mbali, mwalimu wetu ambaye ni Sheikh Ishaq Sasaka, mwanaharakati katika wanaharakati wa Kenya. Ametutembelea leo na uwanja utakuwa ni wake, atupatie somo katika mji na town ya Matuu. Karibu sana Sheikh wangu Sheikh Ishaq Sasaka. Na ni mtu huku kwetu, ni Mkamba kama mimi. Unajua wengine wanasema Uislamu ni wa Wasomali mwalimu. Sasa siku hizi tunawaambia kwamba Uislamu sio wa Wasomali, ni wa watu wote. Wa Kikuyu kuna Waislamu, wa Chinese, Wakamba. Kwa karibu sana Sheikh wangu, mwalimu wangu Ishaq Sasaka kutoka miji ya Nairobi. Amefanya mihadhara mikubwa mikubwa sana pamoja na waadhiri wa SDA Sabato, wanajuana sana. Amefanya mihadhara mikubwa pamoja na viongozi wa kidini wa Kikristo wakubwa wakubwa, wamefanya mihadhara, wameweza kuelewana katika mambo fulani. Yote ni kwa ajili ya kuelimishana. Karibu sana Sheikh wangu. Video niko hapo nisome,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Alfaradu samad.
Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Awalan uhayyikum bitahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min intilahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika binadamu wasiokuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa lugha ya nyumbani tunasema Mungu wa Ngai withiwe pamwe nenu.
Aha. Asante.
Hiyo ndio tafsiri ya lugha ya Kiarabu. Assalamu alaikum ni Kiarabu. Kiswahili amani ya Mungu iwe juu yako. Kikamba Mungu wa Ngai withiwe pamoja na inywe. Hii ndio salamu ambayo ilitumika na manabii wote, na sisi Waislamu hii salamu tumepatiwa kama ofa, tunaitumia duniani na inatumika baada ya maisha ya duniani. Nafurahi sana kuweza kuingia katika mji kama huu, kaunti ya Machakos, katika tauni yetu ya Matuu. Lengo na makusudio ni kupeleka kalima ya la ilaha illallah. La ilaha illallah maana yake hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Painga yungi wailidwe nukuthaithwa kwa uwe ikanga yumwe. Kwa Kiarabu nasema la ilaha, la nikulea, paingai ilaha ngai ila ete kwithiwa ngai umwe. Na leo katika uwanja huu ningependa nipeleke hiyo mada ya mafundisho ya manabii na mitume. Kitu ya kwanza baada ya kutumwa na Mungu, walikuwa nafundisha Mungu ni mmoja. Mitume yonthe ala matumiwe ni Ngai, kindu cha mbee mamino vikaku matavasya andu, kindu cha mbee mamanye ula wamombie, mamanye Ngai ula wamombie niwe waile ni kuthaithwa eweka. Sasa kwa mujibu wa manabii wote walifundisha mada ya Mungu ni moja, fundisho la Mungu ni moja. Mungu si wawili, Mungu si watatu na Mungu si wanne. Mungu ni mmoja peke yake. Na hii imani haijaanzia kwetu Waislamu, ilianza kitambo, lakini kwa kuwa sisi ni Waislamu lazima nianze na msimamo wa dini ya Kiislamu. Qur'ani inasemaje kuhusu mafundisho ya Mungu ni moja? Baada ya kutoka hapo, tuingie ndani ya kitabu cha wenzetu, ndugu zetu katika binadamu, kitabu cha Biblia, nao tuambiwe manabii wamefundisha Mungu ni wangapi. Alafu tuikulie ati ama syakwi ngai asa ngai mwana na ngai veva maumisie chauni yaandikite vathini wa maandiko ni Qur'ani yeka ni Biblia. Nunu mitume yonthe ila matumiwe ni Ngai mavundiasya Ngai numwe. Ile Yesu wokie aisi Ngai numwe, Mose ila wokie aisi Ngai numwe, Ngai yeretu nthini womwe aumie chauni. Tutajua leo. Kwanza nianze ndani ya Qur'an katika sura ya 112 aya yake ni ya kwanza. Hapo ndio pale ambayo sura hii imebeba utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an sura ya 112 aya yake ni ya kwanza. Ushuke pole pole, twende.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Na inasemaje?
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Wakati Mtume Muhammadi, rehema na amani siwe juu yake, alipokuja anaambiwa kul, waambie hao wanadamu usunga iwe tuli ni ngai umwe tinga yele. Teremka na Qur'ani.
Ndiyo inasema Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu
Ndiyo. Mwenyezi Mungu tu. Ehe. Ndiyo. Ehe. Teremka. Ngai ula waile ni kuvoywa kana kuthaithwa na andu onthe ni Ngai umwe. Endelea.
na kumwomba
Na kumuomba na kumtegemea.
na kumtegemea.
Twende.
Inasema hakuzaa.
Naam. Huyo Mwenyezi Mungu, sifa ya kwanza, ti Ngai musiai ni Ngai mumbi. Ti Ngai musiai ni Ngai mumbi.
Niwo mwalimu.
Wia wa Ngai ni kumba ti kusyaa. Ngai ndasyaa nundu Ngai ti mundu. Ciumbe ciake nicio isyaa niketha wamina ukuwa kana kakwe kautumikia ukatuma ndukani gakakuwia gakwete nguo gakutethia na mbesa nundu ni wakuwa Ngai ndakuaa kana ikake. Maliza aya.
Wala hakuzaliwa
Wala hakuzaliwa, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
wala
Usu Ngai wetune ndiye mubwano. Hiyo ni Quran, lakini Ngai wetune ndiye mubwano. Kitu cha mbee ni Ngai umwe, Ngai utaasyaa na Ngai utaasyawa. Niki Qur'ani kwasya Ngai ndaasyaa na ndaasyawa? Nundu kila kisyaa lazima kile chasya iwe. Ize na kigama chako iko nikikwatikana nesa nikiovika.
nikiubika mwalimu niwo
Yani kila kisyaa lazima kile chasya iwe. Nundu nake Ngai ndaasyawa we mwene ndaasyaa nundu Ngai ti mundu. Ngai ekaa kumba utondu wamumbie Yesu nthini wevu ya Maria. Yesu asyaa, Maria asyaa kana atesi mundu ume kwa vinya Ngai. Usu niwe Ngai ula tuthaithaa. Najua watu wasema Aislamu methaa na Ngai woo kuya msikitini wetawa Allah. Ndiyo moja ula Yesu amwetie Eloi Eloi,
lama sabaktani
Ngai wakwa Ngai wakwa, Eloi Eloi. Waislamu wasema Ilahi Ilahi, ni Ngai umwe ni Luka. Ononi nake Mose wamwetie Ngai Yehova. Baiba ndo Yesu wamwete Ngai Yehova. Twaze Ngai wa Yesu na wa Mose tofauti. Nunu mamwetie Luka tofauti. Mose la wokie eiwe Ngai yetawa Yehova, lakini Yesu la wokie nthini wa maandiko paibandu Yesu wamwitie Ngai Yehova. Kwa nake Muhammad la wokie amwitie Ngai Allah, Elohi Elohi, ndete Yesu atumiie. Kwa hiyo Qur'an imetueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu hana mfano, hakuzaa wala hakuzaliwa. Tikuliati yesu ni Qur'an none mwikio wa Islam ulama ikiite kuya msikitini, lakini Muhammad ana makuka mbee wake baina Yesu. Yesu abundisi Ngai nemeana na Ngai Yesu wa Yesu aina mubwano. Qur'ani ishatuambia Mungu ni moja, hana mfano. Yesu alikuwa mbele ya Muhammad kidogo, na Yesu hata na makudhie ni watabisi ila Islam waitikala Isa bin Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Wewe Muhammad malilikaniasu ila Yesu waikunze ameye ana Israeli elukisise za Israeli nyini mutume wa Ngai kwenu na namina kuthie tune pakoka mutume ungi witwa Muhammad. Muhammad nthini wa maandiko ma Bible ni wawetiwe mpaka esitwa. Yaani kama hujawahi kusikia Muhammad ndani ya Biblia leo musikie.
ndio
Yaani Muhammad nthini wa maandiko matheu ma Bible evo pale waseiwe itawa Maka Arabuni nthini wa maandiko ma Bible evo twaze ni unasoma Bible nesa, lakini no munthi ngukuonia Muhammad nthini wa maandiko evo ni wawetiwe na akasia wene wawetiwe tie yokite ya siku ya Christmas. Andu momba tembeza nesa kuma January wo wathukuma ukaiya iana kana maana eli kana maana atu onthe asu ukatumia muthenya umwe 25 December ni chao ati Yesu waseiwe tu ula ukengie ndu ula ukengie Yesu aseiwe December matuku 25 maandikiro chauni tutakuja baadaye. Tama ule Yesu ila wokie kundi abundisi Ngai ni meana kino chambe tambire tulikana Ngai Yesu wa Yesu aina kana Ngai Yesu wa Yesu e mvwano nundu Qur'ani yalea. Yesu alipokuja aliwaambia namna gani? Kitabu cha Yohana. Yohana ni injili ya Bwana Yesu. 17 kuambia mwezi wa 3.
17.
Baba ikwina Aislamu tuyina msikitini ithwe alama ini awane governor, president, MP na ma MCA mukamaini ya makaumia kindu kinini Ngai eka uthaithwa ti wa kwini wa TMP ati mundu mukamuwa unthi niwe komano. Haleluya. Akwatie nguwa sya Yesu na voa Yesu wakulilie nusu wangwata nundu ni wa vinya wakwa waniva Petelo amusongeya ikomano ni nene na tuimana. Haleluya. Twaikuna twauma twende wewe.
Ngapi mwalimu wangu?
Kitabu cha Yohana 17:3.
Inasema, ninasoma katika Biblia.
Now teremka.
Inasema na uzima wa milele ndio huu.
Nizinyi naye mwini wa kwaya naye mwini musio muno wa kwaya niwambona atu vidioni na ina sauti nzio muno ya kwaya ni nthini wa kanisa yitawa New Apostolic Church.
Inakuona watu video, inakuona mwalimu.
Lakini namiye kona kwa Yesu aenda msikiti naye Muislamu nye naruka penzi na tuika Muislamu ta Yesu. Twende.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu ematavya andu ati nothe wa tene na tene nĩguo ũyũ.
wakujue wewe
Maumaniwe ti mamaninye Yesu tira mazi Yesu ni Ngai. Maumaniwe.
Mungu, Mungu, Mungu wa pekee na wa kweli,
Ngai. Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Maliza.
na Yesu Kristo
Noimu mwana Yesu Kristo ula watumiwe ni Ngai.
uliyemtuma.
Ku Yesu atumitwe ni Ngai. Kukupikia bupe na Ngai na pe na Yesu, pe na Muhammadi na pe na Ngai, pe na Moses na pe na Ngai. Lakini mundu wa mundu asete Yesu ni Ngai. Amayambiro mwini anastahili kuabudiwa, anastahili yo Yesu, anastahili kuwa Bwana wa mabwana.
Abudiwa.
Si kweli Yesu ila wokie kuwa atuye tuthaithe Ngai wetune, tuthaithe Ngai wetune. Nake Yesu mwene ni wa muthaitha. Kwethukite maandiko 300 Mathayo 26:36
Kitabu ni Mathayo
26
26, mwalimu wangu ngapi?
36. We uthaithe Yesu na kitha Yesu ni wathaitha Ngai ulokutethia ungi nu ithyonthe Yesu okie ku nikenda tumumanye Ngai, lakini andu mavindua masio niwe Ngai mwene. Twende.
Inasema kwa wale wanaoandika kitabu ni Mathayo 26:36.
Ndio. Ngapi? Teremka.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Twende. Ndio. Ketini hapa. Teremka.
Ikasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Ndio. Kwa hivyo Yesu amechukua wanafunzi wake, ameenda mlimani, ameenda kuomba. Ngai aboya, Yesu aboya onetha niwe Ngai. Mundu aile kwikulia. Yesu netha niwe Ngai aboya o. Niwe katika ndini wa catechism, alama enda Roman Catholic. Kwika buko nini kabundi ya uage do catechism. Anseranga. Ile catechism ya Roman Catholic wakiomba katika ile sala ya Maria, mwanamke uliojaa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu Maria, imejaa neema.
Na salamu Maria, umejaa neema na uzao wa tumbo lako, amebarikiwa uzao wa tumbo yako. Anasema Mariamu mama ya Mungu. Mariamu mama wa Mungu.
Maria Matheu inya wa Ngai.
Maria mutheu inya wa Ngai. Taingi ndi Ngai watuikie na inya. Taingi ndi na Ngai niwe wombie kila kindu kyonthe. Netha Yesu ni Ngai, Maria uu asyaiye Ngai, u Maria ombitwe nu. Hii maswali logic, Mtu anafaa kujiuliza, neza Yesu ni wengaiye na aziwe ni Maria o Maria ombeto nu hata mbozi ya ungai. Mkorino ni aje? Inaingia maingi. Nasikia? Kwa hivyo Yesu ashatufundisha kwamba Mungu ni mmoja. Muhammad amekuja akasema Mungu ni mmoja. Muhammad alikuwa anaabudu huyo huyo Mwenyezi Mungu ambaye ni moja, na akaambia watu muabuduni Mwenyezi Mungu ili mpate uzima wa milele, ambaye ni Mungu mmoja. Muhammad la wokie ula waembe wake ni Yesu. Yesu atwe ngai nomwe mbe wa Yesu kwa ina Mose. Mose aite ngai ni meana, kitabu cha Kutoka 20 aya yake ni ya kwanza. Alafu tuangalie, je, Christmas katika Biblia inakubalika? Christmas, Yesu aseiwe nde, Yesu amezaliwa lini? Ili wewe ukipanga pesa yako akutumia Christmas, ujue utachomwa na Mungu kuliko mahindi.
Chips ya motoni.
Ushanielewa vizuri? Unaona vile jamaa anachomanga mahindi, unasikia toa toa. Hasa wewe utachomwa na Mungu kuliko hiyo. Ukisherehekea Christmas, nisikize kwa makini. Christmas yaumie chauni na Christmas ni chao. Ndini wa maandiko Christmas hiyo. Je, Yesu amezaliwa 25 December? Tutakuja huko, twende.
Ngapi mwalimu?
Kutoka 20 aya yake ni ya kwanza.
21 inasema Mungu akanena maneno yote akasema,
Na ndio Ngai anena ndeto onde asia ati
mimi ni Bwana Mungu wako
nye nini Ngai waku
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
ula wakumisye nthi wa Misri. Ehe,
katika nyumba ya utumwa.
maliza.
Inasema usiwe na miungu mingine
Ndukethiwe na ngai ingi,
ila mimi.
ndukethiwe na ngai ingi eka ngai umwe. Kwa hivyo Muhammad amefundisha Mungu ni moja, Yesu kafundisha Mungu ni moja, Moses ambaye ni Musa kafundisha Mungu ni moja. Hawa Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, ilitoka wapi? Nani kalete? Na imeandikwa wapi katika Biblia? Leo nikiona kuna Mungu watatu katika umoja ndani ya Biblia, mimi nitaokoka leo. Hii kofia niwapatie Waislamu, ninywe hii ndevu yangu nikae kama polisi, na hii kanzu niwarudishie Waislamu, twende kanisani. Kama iko Mungu watatu katika Biblia. Huyu ndo ambao leo maandiko la maandikitwe twasiwe tende ya maandiko me maandike tuelee maandiko ndo achao. Kunye naona maandiko penga yere tunthini wa mwe nthini wa maandiko ainye ngutangiwa. Ngutangiwa. Kana wazira mwalimu ma.
Mwalimu, ndio tiwangaleko
Nituthie mwo kanisani. Na na thiku ngetha ni mwini wa kwaya.
na kwanga kuna solo ndivyo
Katigo pole pole. Kwa hivyo jambo la kwanza, hawa manabii wote wamefundisha kwamba Mungu ni moja. Sasa tunakuja katika historia ya kuzaliwa Bwana Yesu, alafu ndio ujue Christmas imetokea wapi. Nenda umba nitembeza wewe tu miamu wa Christmas uma ni mkosea ngai wa kuno kadhi mwakini. Kama unangojea kusherehekea Christmas ukisema ati Yesu amezaliwa, umeenda na maji kwa mujibu wa Biblia, na unisikize kwa makini. Lukazio la Muislamu aisie, ti Muislamu ni maandiko maisie. Umizikize neza lukazio la Muislamu kuta madhabaha yai atuiye asia maandiko maisie. Kindu chambe Yesu aseiwe nde andu metha mena mwikio Yesu aseiwe matuko 45 mwezi wa 12, lakini si kweli. Maandiko measema kitabu cha Mwanzo 1:26.
mwanzo mwalimu.
Ama nisomee Luka ndio nzuri zaidi. Luka 1:26.
Ndiyo mwalimu.
Yesu amezaliwa lini? Tupige hiyo mahesabu tumalize. Baada ya kutoka hapo tuingie Christmas. Xmas maana yake nini? Twende
Luka 1:26 kama ilivyoandikwa katika Biblia inasema, mwezi wa sita
26. Na inasemaje? Aha. Ndio. Mwezi wa sita, wae mwezi wa thanthatu. Aha.
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Malaika Gabrieli ni watumiwe ni Ngai mwezi wa thanthatu teremka.
kwenda mpaka mji wa Galilaya
Yaani Biblia imeweza kisema mwezi wa sita. Hapo zingatia point na imeanzia pale. Mwezi wa thanthatu malaika ni watumiwe ni Ngai kuthi kwa Maria. Mwezi wa thanthatu. Aha.
kwa mwanamwali bikira
Ndio.
Aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo
Hey, nani? Twende. Ehe. Na jina lake bikira huyo.
ni Mariamu.
Kwa hivyo malaika alitumwa mwezi wa sita kwenda kwa Mariamu na Mungu. Mwezi wa thanthatu niwo malaika Gabrieli watumwe ni Ngai kuthi kwa Maria. Twende.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Ehe. Ala wavikie nyumbani kwa Maria amwia ati.
salamu, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ehe. Ndio. Maliza. Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Hey. Hey. Maliza. Salamu hii. Hey. Twende.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Hey. Usiogope ndukakie Mariamu, usiogope.
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini? Hey. Kwa Mungu. Maliza mwalimu wangu.
Tazama, utachukua mimba
Tazama Mariamu. Utaangalia, utachukua mimba.
na utazaa mtoto mwanaume,
Nukwate bu nuisya kana kakirisi. Ehe.
jina lake utamwita Yesu.
Ni siri yake. Tulia. Kwa hivyo ujumbe umekuja kwa Mariamu kupata mimba mwezi wa sita. Ikulie kulio. Umuthi wa mino twanae. Kiveti chaku kikwate bu mwezi wa thanthatu nikenda miei kenda ithele akasyaa indi. Piga hiyo mahesabu. Ni kuyo na kulia watu akiveti alafu kikwate bu mwezi wa thanthatu nikenda miei kenda ibike akasyaa indi. Kuni miei kenda umie miei thanthatu itela yana itatu.
Itatu
Kwa Yesu aseiwe mwei wa keana
wakatatu,
ti mwei wa 12 December, March.
yani March. Niko na hiyo ngewesu.
Yesu kama ni kuzaliwa kwa mujibu wa Biblia, Mariamu amepata mimba mwezi wa sita. Kwa hivyo ukipiga mahesabu
Siku ya kuzaliwa ina maana kweli?
na
Siku ya Yesu kuzaliwa ina maana kwangu, ila yeye ni mwokozi wa maisha yangu.
kwa nini imeandikwa ndani ya Biblia kama ina maana kwako?
Karibu sana pasta, rafiki yangu.
Ni mpasta.
Ni pasta, pasta mkubwa.
Alafu anaenda wapi rafiki yangu jamani?
Karibu sana pasta.
Hebu pale pale pale.
Karibu sana.
Mic ile, mic ile pale, mic ile pale.
Yako hii hapa.
Mic yako hiyo.
Yako hii hapa. Karibu sana pasta.
Sikai chini nasimama.
Karibu.
Karibu pasta.
Karibu.
Waniongopea nini kama una hai?
Kiti hicho.
Karibu.
Pasta mchungaji.
Waongopa?
Karibu.
Mchungaji hapa sit.
Karibu.
Lete lete
Karibu, karibu.
Hapa sit, hapa sit.
Karibu. Pasta.
Tunakaribisha.
Njoo tuoneshe watu.
kidogo. Alo, mimi sijaokoka maana Yesu anaokoa. Alinitokezea kwa ndoto akaniambia yeye ndiyo yule Kristo Bwana mwana wa Mungu anayeokoa, na nikaokoka. Mimi namjua Yesu vizuri na hakuna mtu wa kunibadilisha.
Hebu kidogo. Acha ukimbia sasa. Wewe unarusha mawe polisi alafu unaingia mitini.
Pasta unahepa.
Pasta ni mzuri lakini muoga. Pasta ni mzuri lakini muoga. Ndio matatizo hayo. Because akimaliza hiyo maneno yake ningemuuliza ushahidi uko wapi, ndio maana hataki kusimama. Ameongea vizuri lakini hana ushahidi. Ni maneno tu ya kichwa.
Na hivyo ndio wamezoea kuambia watu kwa makanisa.
Na imekubaliwa hiyo maneno ya kichwa imekubaliwa. Kenya kuongea tuko na ile tuna freedom. Lakini akiambiwa thibitishe ni mtihani.
Kwa hiyo kwenye maandiko hakuna mwalimu.
Hiyo ni story yake, na kama iko angetuambia iko. Hiyo ni story yake. Haya, tunaendelea pole pole mpaka ieleweke. Mada yangu ni nyepesi sana na rahisi.
Ndio. Ndio.
Upende kuzungumzia kitu ambaye kiko. Tunajiandaa kwenye Christmas. Watu wamejipanga kwenye Christmas. Wengine wataenda mpaka manyumbani kusherekea. Imeruhusiwa. Kwa hiyo tumeona Bwana Yesu kwa mujibu wa Biblia amezaliwa mwezi wa tatu. Kwa hivyo Wakristo, kama mnasherehekea kuzaliwa kwa Yesu kwa mujibu wa Biblia, sio mwezi wa 12, ni mwezi wa tatu. Sio mimi, Bible.
Ndio.
Swali, hii Christmas imetoka wapi? Hii Christmas imetoka wapi? Na ni nini maana yake? Ndani ya kitabu cha Biblia, Yeremia 52 Aya yake ni ya 31.
Kitabu ni cha Biblia.
Hebu Waislamu tujue tuko wangapi? Waislamu.
Waislamu inua mkono juu.
Kama ni Muislamu tujue tuko wangapi? Ehe, tuweke chini. Kama wewe ni Mkristo unaamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mkono juu. Mkristo unaamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tujuane tuko wangapi? Niko na brother yangu mmoja pale amekaa, mwingine kwa wapi?
Naona
Hata wewe ni Mkristo? Hata wewe brother?
kumbe ni wengi.
Wengi, na kuna mwingine kule.
Ai.
Hebu Waislamu tujuane tena. Atuweke chini. Mbona brother yangu anyoshi mkono huyu? Wewe tu angalia, unaangalia nyuma wewe. Nimesema Wakristo wanyoshe, wakanyosha, sijakuona. Waislamu kasema wanyoshe, wakanyosha, sijakuona. Kwani uko wapi? Sijasikia. Hebu karibia hapo niambie maneno. Hapo. Nataka kusikia sauti. Hebu mpatie mic, nataka kumsikia sauti yake. Mpelekee mic, mpelekee mic hapo hapo. Pote pote.
Mimi ni kafiri.
Wewe nani?
Kafiri.
Wewe ni kafiri? Anasema yeye ni kafiri. Unajua maana ya kafiri? Ambaye hana dini, hauelewi. Sasa unasema tukueleweshe? Kwa sababu hatungependa tukae na wewe pamoja hapa duniani na kwa Mungu tusikae pamoja. Tunakupenda kwa ajili ya Mungu. Sisi tunakupenda kama Uislamu kwa ajili ya Mungu, na Mungu ametuumba tumwabudu yeye. Kwa hivyo unasema wewe ni mtenda dhambi, kuanzia leo mlango wako unaweza funguliwa na Mungu akakusamehe na ukabadilika na ukawa mtu mzuri. Hiyo sio makosa, hiyo ni haki yako. Lakini ukiamua kumtafuta Mungu, Mungu anakupokea na anakusamehe. Si haja hiyo. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kuona maybe umefanya dhambi, kwa Mungu hauna msamaha. La, kwa Mungu msamaha upo na anakusamehe. Na tuko kwa ajili ya hiyo. Unasemaje my brother?
Nimetulia.
Umetulia. Unasemaje nikupe dini? Usikae kama kafiri, usiende motoni. Nikupe dini, dini ya kweli, dini ya manabii.
Tunasikiza mahubiri.
Ndio nishamaliza hivyo, nataka nikuokoe kabla muda uende. Hatujui tuko hapa mpaka lini. Anytime binadamu atakufa wakati wowote. Hatujui muda wetu wa kuishi duniani ni ngapi. Sijui baada ya 10 minutes ama 20 minutes nitakuwa wapi, Mungu anajua. Kwa hivyo hii nafasi umeipata, unafaa kuitumia vizuri. Usiichezee, itumie vizuri. Unasemaje my brother?
Nakwambia unaona mimi nimetulia tu.
Na kuwa Muislamu si kazi. Kuwa Muislamu si kazi.
Naona nakusikiliza, mimi nimetulia.
Haya, tuliosikize. Haya, na kama kuna mtu ako na swali tunamkaribisha. Kama kuna mtoto ako na swali tunamkaribisha, lakini kabla hiyo wacha nionyeshe Christmas maana yake nini. Mkorino, nafasi ile tunakaribisha tafadhali. Karibu sana my brother.
Rafiki yetu wa yuko na maswali mazuri sana. Karibu sana ndugu yangu. Kiti chako hapa pamoja na watu wengine.
Mkorino, nasemaje?
Niko
Nani kusalimie bwana? Sikia mbali bwana. Na mwingine yote akona swali namkaribisha. Mtu yote mundu wonde wene kule kwenda kulia. Kiti iko wazi pale. Hebu mpe brother yangu hapo.